Sadakta kabisa. Na wasalimu hamjambo popote mlipo siku hii ya leo ya tarehe 3 Januari mwaka 2024. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Baada ya William Samoei Arap Ruto kutoa cheche zake za vitisho kuelekea kwa tume ya mahakama hapa nchini, tume huru ambayo inajisimamia, kuhusiana na kile ambacho aliweza kusema kwamba kunao majaji ambao wameweza kuhongwa kusimamisha miradi ya serikali kama vile housing levy, Social Health Insurance Fund, miradi kama vile Maisha Namba pamoja na kuuzwa kwa parastatals. Martha Koome, Chief Justice ama ukipenda jaji mkuu, amesema siwezi nikanyamaza majaji wakiwa wanaharibiwa jina hapa nchini. Ameweza kujitokeza na kumuonya William Samoei Arap Ruto kuhusiana na cheche za maneno za vitisho kuelekea kwa tume ya mahakama. William Ruto hapo ilikuwa ni siku ya Jumanne tarehe 2 Januari, akiwa upande wa Nyandarua, aliweza kusema kwamba serikali yake itaenda kupuuza maamuzi kutoka mahakamani kama vile kuzuia housing levy, Social Insurance Fund pamoja na mambo mengine ili waweze kuyatekeleza. Lakini sasa hivi mahakama imeweza kumuonya. William Ruto aliweza kuwaonya tume ya mahakama hivi.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Itabidi tuulizane maswali. Ni kweli ama si kweli? Yes, itabidi tuulizane maswali. Haiwezekani ya kwamba Kenya, maendeleo ambayo tumekuwa tukingojea miaka nyingi, mipango ambayo iko katika katiba ya Kenya, mipango imepitishwa katika bunge la Kenya, mipango ambayo wananchi wa Kenya wamepigia kura katika manifesto ya chama wamechagua, ati watu wachache wawili watatu wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity.
Akilijibu hilo, Chief Justice Martha Koome ameweza kusema kwamba majaji wanapaswa kufanya kazi katika taifa la Kenya bila uoga, bila kutishiwa, kwa sababu kazi ya majaji hapa nchini ni kuchunga katiba na kuchunga sheria. Lakini mtazamaji wangu, Martha Koome haya mambo yeye ndiye aliweza kuyaanzisha. Mbona akaweza kudekelea kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi, kitu ambacho kinajulikana kwamba bwana William Samoei Ruto aliweza kufanyia matokeo ya uchaguzi wa urais. Unaelewa zile vitu ambazo aliweza kufanyia uchaguzi, alafu Martha Koome akaweza kuwafahamu ushindi wake. Sasa hivi wameanzana wao wenyewe. Kama wewe ni mgeni hapa, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group mbili tatu ambazo uko nazo. Tafadhali ni ombi langu. Martha Koome ameweza kuomba maafisa wake wa mahakama, nikimaanisha majaji, kuweza kufanya kazi yao bila uoga, kwani anawalinda. Nashangaa atawalinda kivipi kutoka kwa hivi vitisho vya William Samoei Arap Ruto. Katika chapisho ambalo Martha Koome aliweza kutoa, liliweza kusoma hivi: The commission wishes to draw the attention of the state and the public officers to the fact that The Constitution places positive duties on the state to ensure respect of the law and adhere to the law by providing citizens with effective mechanisms for resolving disputes between themselves and between them and the state. Unaona, Jaji Martha Koome anasema kwamba shirika la mahakama limeweza kupewa uhuru ili kuweza kuleta suluhu katika utofauti ambao utaweza kutokea kwa taifa ama baina ya Wakenya. Na nielewa mtazamaji wangu, where a citizens obtain a court order against the state and the court order is deliberately ignored or disobeyed by the state officials, the right of the access to justice is undermined because it fatally attacks the effectiveness of the legal system on which ordinary citizens rely to have their rights and legal duties enforced. Martha Koome anasema hivi, inachocha tena inasikitisha mahala ambapo unakuta kwamba Mkenya wa kawaida anaenda mahakamani kuweza kutafuta haki na unakuta mahakama inatoa maamuzi ambayo yanasimamisha taifa lisifanye hivi. Alafu unakuta kwamba kiongozi ambaye ni wa taifa, yule ambaye anafaa kupea wananchi mwelekeo, yeye ndiye anapuuza hukumu, maamuzi kutoka mahakamani. Kitu kile unakuta kwamba kinachochea yule Mkenya kutopata haki yake ambaye alikuwa ameenda mahakamani kupata. Mfano, Bwana Okiya Omtatah alienda akasimamisha housing levy. Raila Odinga alienda akasimamisha ule mchakato wa William Samoei Arap Ruto kuuza parastatals za serikali. Kuna shirika hapa nchini la Kenya Dentist wakaenda mahakamani wakasimamisha National Social Health Insurance Fund, lakini serikali imesema kwamba watapuuza hayo ili waweze kufanya kazi licha kwamba mahakama ilikuwa imesimamisha. Na kitu hichi ndicho Bi Martha Koome ameweza kusema kwamba ni vibaya tena zaidi kuona kiongozi wa taifa anapuuza maamuzi ya mahakama alafu anaamua kufanya jinsi ambavyo anaona. Unanielewa mtazamaji wangu? Madam Koome akaendelea kusema hivi kwenye hilo chapisho ambalo aliweza kulitoa kuelekea kwa vyombo vya habari. The Judiciary Service Commission assures all Kenyans that any allegation or complaint of misconduct or corruption by any judge or judicial officer will be dealt with firmly and swiftly in accordance with the Constitution. So, Chief Justice Martha Koome akaweza kuambia Wakenya, endapo tutaweza kushuhudia jaji yeyote ambaye ameweza kukisiwa kwamba ameweza kupokea hongo, ataweza kufutwa kazi na atachukuliwa hatua. The Judicial Service Commission has proven record of taking action against any judicial officer who is found to have breached the judicial code of conduct and ethics or engaged in corrupt practices. The Judicial Service Commission therefore encourages anyone with information on any act that threatens the integrity of judicial processes and outcomes to report any such cases to the Judicial Service Commission to determine any action. So Martha Koome ameweza kupea muungano wa Kenya Kwanza changamoto ambao wanapiga kelele eti kwamba majaji wengine wameweza kuhongwa hela ili kuweza kuonea William Samoei Arap Ruto na utawala wake, kwamba iwapo mko na ushahidi ambao umeweza kuonyesha kwamba baadhi ya majaji waliweza kupokea hela ili kuweza kuangusha miradi yenu, njoo kule mahakamani mkaweze kufikisha ushahidi. Unanielewa? Wameshindwa kuwasilisha ushahidi kuonyesha kwamba baadhi ya majaji fulani wa fulani waliweza kupatikana wakiwa wanafanya nini? Wakiwa wanahongwa. Hapa nchini tunajua kwamba yeyote ambaye atakuja kupatikana akiwa amehongwa ataelekea nyumbani. Na tunajua kwamba mahakama hapa nchini imekuwa ikichukulia wale majaji ambao ni wabovu hatua. Kama unakumbuka, I think ilikuwa the year 2012, kuna yule Deputy Chief Justice alikuwa anaitwa Somebody Nancy, Sijui jina la pili, lakini alikuwa anaitwa somebody Nancy, ambaye aliweza kuelekea kwa supermarket kile kipindi ambapo hizi vitu ambazo unatembezewa kwa mwili waweze kuona kama ziko na kama uko na bomb zilikuwa zimekuja. Yule Nancy au alikuwa anaitwa Nancy Baraza akaweza kutembezewa kile kitu, akachuna yule mama pua, yule mwenye alikuwa anafanya nini, mwenye alikuwa anatembeza kile kitu, kuweza kumcheki iwapo kama ameweza kubeba bomu ama kifaa chochote ambacho kinaweza kikalipuka. So ndio hii information ambayo Martha Koome ameweza kusema kwamba iwapo kuna yeyote ambaye yuko na evidence ambayo inaonyesha hawa majaji waliweza kupewa hongo, wachukue kesi mahakamani, watoe na ushahidi ambao unathibitisha kwamba majaji fulani wa fulani waliweza kupewa hongo. Unanielewa? Lakini kitu hichi kinanikumbusha katika uchaguzi wa mwaka 2022 maamuzi ya mahakama ya upeo, yani Supreme Court, yalipoweza kutolewa kwamba William Samoei Arap Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi, tuliweza kuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusema kwamba hatutaki kupingana na maamuzi ya Supreme Court kwa sababu tukipingana nayo huenda tukaweza kuleta vita katika taifa la Kenya, na kwa sababu tunataka amani pamoja na umoja uweze kuendelea katika taifa letu, wacha tu ni accept kwamba William Samoei Arap Ruto aliweza kushinda. Si Raila aliweza kuaccept? Hatukuweza kushuhudia vita. Mbona William Ruto asi accept uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama kwamba housing levy iweze kusimamishwa kwa sababu hakuweza kuweka some guidelines jinsi ambavyo wale Wakenya ambao watakuja kutoa mashamba yao maybe watakuja kupewa nyumba baada ya nyumba zile kuweza kukamilika. Hakuweza kutoa maelezo iwapo wale ambao watakuja kucontribute kwa hizi pesa ambazo wanaelekeza kwa housing levy watakuja kupewa nyumba zao, na hakuweza kuelezea wale ambao hawajaweza kuajiriwa na serikali watakuja kupata nyumba yao kivipi, kwa sababu hawa contribute, hawatolewi tax yoyote. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya Martha Koome kuweza kumuonya William Ruto na kumwambia kwamba kama uko na ushahidi wa kuweza kuonyesha kwamba majaji fulani waliweza kuhongwa, leta ushahidi mahakamani tuweze kuuangalia, na endapo kuna wale ambao waliweza kupatikana wakiwa wamehongwa wataelekea nyumbani. Utaweza kumwambia nini William Samoei Ruto baada ya kuanza kulaumu mahakama eti kwamba imeweza kuhongwa kusimamisha miradi yake? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription. Ukishapiga subscription, bonyeza kengele, alafu like video. Ukishafanya hivyo, tafadhali share kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.